Ebane, niite Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Leo nipo maskani na wana anapiga story kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kwenye tasnia nzima ya music. Napiga story na Castro Boy na Bijibu ambao wao ni wasanii na soon wanakwenda kuachia ngoma yao mpya ambayo inafahamika kwa jina la Fizi. Nini kinajiri kwenye ngoma hii na nini kinakwenda kutokea? Anayejua ni wao wenyewe watakwenda kutupatia majibu kwa nini wamekwenda kufanya ngoma hii na wanatarajia nini kutoka kwa mashabiki. Ebane, mambo vipi?
Poa bro.
Kama kawa.
Ah, mambo yanaenda.
Ebane, huyo ni Castro Boy. Castro Boy, kipi kiliwavutieni nyinyi mpaka mkaamua kufanya ngoma hii ambayo inaitwa Fizi?
Ah, bro, kwanza mimi nashukuru Mungu sana mpaka sasa hivi. Ngoma hii ni ngoma ambayo ilikuja kwa idea kubwa sana na tulikuwa tu wazi wenyewe. Tulikuwa tuko tu tunafanya mazoezi, wasanii kama wasanii. Ya idea ikaja ikaonekana tufanye ngoma kama hiyo ili kwa kuerevusha wale ambao ishakupotea, wako nchi za mbali, wako sehemu nyingi nyingi, wakati hawakumbuki kwao, hawajui wanaweza kufanya kitu gani ili kwao kuendelee. Anapata hela, kazi kulewa, kula na wanawake, anamaliza hata hela za kuweka benki hana account.
Okay.
Tukaikaa sio kama wasanii wa kizazi kipya hapa Bunagana, tukaandika wimbo huo. Au tuliandika watu wawili bro, akaja akaingiza chorus, akaingiza verse. Ngoma hii tulifunga kwa maana tulitaka kushauri kama watu wale ambao hawajielewi wako njia hapana, ndio tulitaka tuwashushe tuwaambie kitu kama hicho. Yeah. Ngoma haina ubaya wowote, sema ngoma ni ya kushauri tu. Basi.
Nihamie upande wa Big Boo. E bwana, tumeona kwamba kwenye ngoma hii ambayo ni mpya mmemshirikisha au mmemvuta pia Jackson. Idea ya kumvuta Jackson ilitokana na nini hasa?
Yeah, unajua kuna jambo kama kazi. Kazi unapofanya kazi, cha kwanza ufanye kazi kama kazi, kwa kumaanisha mziki unapofanya kitu kizuri. So ni kama mvuto wa kuvutia kila mwanadamu. Na mtu ambaye anajua nyimbo akijua kitu kizuri lazima avutiwe na hiyo kazi. So mimi naweza sema kitu kimoja kilichomvutia wa kizazi mpaka TVS kwenye wimbo huu. So aliona ni kazi, of course akasema hii kazi nzuri na akaona kama nikiingia humu nikifanya kazi mimi itakuwa ni kali zaidi anavyotarajia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa moyo wake mwenyewe msafi akaamua kutia verse na kweli alivyotarajia ndio vilivyotokea. Kazi ikawa nzuri. Tumeshukuru Mungu tumeenda location, lakini japo ilikuwa changamoto moja mbili tatu, lakini alifanya kazi kadri na uwezo wake na ilikuwa nzuri.
Niulize kwa upande wako, ni changamoto zipi ambazo nyie mlizipitia huko location, kwa sababu umesema kwamba kulikuwa na changamoto hizo, changamoto zilikuwa ni changamoto zipi?
Ya, kama tunavyojua kwa kila msanii yote changamoto location hazikosaji na zinawaga nyingi. So mfano kama unajua kuna hii nyimbo ya Fizi ilifanya watu wengi wawe na shauku wa kufanya kitu kizuri, na baadhi yetu ya wachache kutokana na mazingira ya vumbi nini, homa ilikuwa nyingi, lakini Mungu alisaidia, tuliforce force hivyo mambo yaende. Maana unafika muda ambayo mnafanya location, lakini mmoja anashikwa na malaria nini, anakuwa mgonjwa, mwingine anakuwa ni hivi, so inakuwa kama ni vigumu sana, lakini kutokana na ile Mungu alikuwa anajua hichi kitu kinachofanya ni kitu kikubwa na kinaenda mbali, alijarajia na akafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Watu walikuwa wazima, tuliforce vile vile na kazi ikafanya ikaisha, ndio zile changamoto.
Okay. Ebane, kwa upande wako changamoto gani ambayo ulipitia location ambayo ilikufanya wenda kwa upande mmoja hukuwa comfortable kujisikia kuwa vizuri ulipokuwa location?
Kwanza bro, hii ngoma ya Fizi mpaka kuona video imetoka imepita vitu vingi sana.
Okay.
Kwa maana hata hivyo location kuna baadhi ya watu walienda kushuti pale wagonjwa tabani. Kama brother wa kizazi kipya ndo alikuwa ni mgonjwa sana, tumbo alikuwa amemsumbua kiasi kwa kumbeba, kumsimamisha nini, kujipanga kwenye location ilikuwa nasumbua. Ila Mungu akajalia, tiki ya kwanza tukamaliza, tiki ya pili tukamaliza, ya tatu tukamaliza. Lakini kufika tiki za mwisho mwisho hizi ugonjwa huo ulimpanda sana. Akashindwa hata kuvumilia, akajikataa. Alipojikataa tukabaki sisi kama sisi kwa kumaliza location zetu eh. Ila hata na mimi nilishikwa na ugonjwa hivyo hivyo kwenye location. Yaani hiyo location ilikuwa changamoto nyingi sana. Kiasi kwa hata tulikuwa tumeenda nao wale wa jamaa kufika kule walizingua, baadhi wengine hawakufika na video iliomba watu wengi sema Mungu sasa Asmani walikuja mambo yakaenda, lakini ngoma ilikuwa na mambo mengi sana. Ngoma ilikuwa mambo mengi sana bro. Ah, basi.
Sawa. Kitu gani hukipendi kwenye tasnia ya mziki hapa Nyarugusu?
So mimi nachukia sana mtu akiniongelea mimi kama mimi kwenye kazi, maana najua unapofanya kazi fanya wewe kama wewe. Na changine tasnia Nyarugusu watu wanaimba, na kama mnaimba kila mtu anajiimbia yeye kama yeye, na japo kuna makundi, lakini kila mtu ni msimamizi kwenye njia yake, maana steering wa maisha yake ni mtu mwenyewe. So na ile game la music ndio vile, mimi naweza imba lakini siwezi imba kama alivyoimba nani Aratoni, siwezi imba kama anavyoimba P-Boy au nani. Na kila mtu Aratoni Aratoni, mimi ni mimi na yule ni. So unaponifananisha mimi na Aratoni utakuwa unanikosea. Kwa hiyo kwenye sanaa sipendagi mtu anifananishe na mtu yoyote yule. Maana mimi ni mimi na yeye ni yeye.
Okay.
Right.
Ebane, hii kwa upande wako tunaweza kuita kundi au ni msanii na msanii amefanya featuring na msanii mwenzake?
Ah, hiyo sio kundi. Sio kundi. Sema tu ni wasanii kwa wasanii. Walijiunga wakafanya kitu kama hiki, lakini sio kundi. Mimi najibeba mimi kama mimi na yeye anajibeba yeye kama yeye. Sema tulivyokutana siku nyingi, mwana akaniambia oh bro, sijui nini, na mimi nikamwambia sasa tufanye. Tukafanya hiyo. Ikaja kuwa ngoma kali, watu wakaichukulia vizuri. Sema mpaka sasa hivi audio hatujaposti. Lakini skendo tu zile za kuona location nini, watu wamekubali sana, wametokea kukubali, wazee wamesupport sana kazi hii. Kwa hiyo ni kitu tunaweza tukasema hiki kitu tunakichukulia kama hivi gisi kilivyo, maana ni kikubwa. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na watu wenyewe, unajua uzuri wa kitu watu wanaonaga ule uzuri. So unaweza kuwa na kitu chako usione uzuri wake, maana unaacho wewe tayari. Ule ambaye hana kile kitu anakitamani. So hiki kitu tulikifanya na mpaka sasa hivi kina mapokezi makubwa sana, mashabiki tunavyowaona wanasubiria kitu hichi kwa hamu kubwa. Kwa hiyo kitu hichi tuliunda kama wasanii tu, tukatengeneza plani ya kufanya ngoma hii, tukafanya ngoma. Moja, bro usishangae hii ngoma ukaisikia hii imetoka kwa tabu sana. Kwa hiyo kiasi kuwa hata hela ya studio. Mara ya kwanza hela zilipotea hizo. Hela zilipotea, zilitumwa kwenye simu. Simu line kanyuti kakataa kutoa hela. Tukawa tuna force tena kupata hela nyingine ya kufanya ngoma kama hii. Mpaka sasa hivi support yoyote kwa mashabiki hatujawahi kuiona, tunazingatia sisi kama sisi. So tunaomba mashabiki wote wanaotuona, wanaotusikia kwa ngoma hii waweze kuweka mkono ili tuweze kupush kazi za nyumbani.
Sawa. Unaiona wapi tasnia ya mziki Nyarugusu?
Bro, kwanza mimi mziki wa Nyarugusu mimi mgeni.
Sawa.
Na sasa hivi ni mwaka na miezi 6 sasa.
Okay.
Sema mziki wa Nyarugusu nimekuja kukuta ni mziki poa sana. Na hapa kambini ni sehemu ambapo kuna support kubwa ya mziki. Na wasanii wa hapa ni wasanii wenye wanapenda talent zao. Na wasanii ambao wanafanya kazi kwa ukubwa zaidi. Sema miaka yetu sisi ni kama ina bahati. Miaka yetu ni kama ina bahati maana tulivyokuwa Kongo tulisikia wakina Folo, Nyago wamevuma, lakini hakuna yoyote aliyotoboa duniani.
Okay.
Wala wakamuona East Africa hakuna. Ndio tulivyofika sisi tulikuwa kama tuna bahati, tulivyofika akatoka Dogo Founder TZ.
Okay.
Mpaka sasa hivi Afrika wanamjua, ni msanii mkubwa sasa hivi. Ya wakina Special Boy, nani huyo tuseme akina Dick.
Okay.
Sasa hivi hata Gaspar. Huyu Gaspar ni msanii ametoka miaka yetu sisi. Wakati hatujafika hapa alikuwa hajatoboa. Kwa hiyo nyota yetu sisi inafanya vizuri. Kwa hiyo naomba Mungu sana azidi kusupport nyota yetu izidi kusonga hivi hivi inavyoenda. Maana ikienda hivi tutakuwa tuko wasanii ambao kambini watu wote watategemea mziki wapo kambini. Lakini tukisema tuwe kama vile walivyokuwa wengine wa zamani walioanza mziki wa hapa wapo, siwezi kuwadharau, walifanya kazi kubwa. Maana mpaka hawa akina Founder nini watoke, walianza wakubwa wao.
Sawa.
Ndio hivyo naweza nikasema tu kwa kupendekeza hapo, wasanii wa kambini tushikamane. So juu wenyewe ni wakule kuma village, wanatuacha sisi wa kuma. Kwa hiyo tushikamane wote ili tujenge kitu kimoja kia upendo na amani kama wanavyoshikamana Dar es Salaam, Kongo, wapi, ndo tufanye hivyo kwa kuwa sisi wote tunatafuta tu ni pesa ili tuishi kibrand zaidi. Nitapenda sana ikiwa hivyo.
Sawa. Unaiona wapi ngoma ya Fizi? Unaiona wapi ngoma ya Fizi?
Mimi ninavyoiona ngoma ya Fizi, naiona ile inaenda mbali sana. Maana Fizi ni kitu ambacho tulipewa, naona kama tulipewa. Maana Mungu ampatiaje mtu na mikono.
Sawa.
Anampa kwa njia nini? Ya miujiza. So kwa hiyo naona kama hiyo Fizi ile naenda sana.
mbali Ebane, napiga story na wana kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya kuhusiana na music, na soon kuna ngoma ambayo inaitwa Fizi. Ngoma ni hot sana, ngoma ambayo itakwenda kufanya vizuri na I hope kwamba itakwenda kublow watu sehemu zote zile, waliopo Amerika, waliopo sehemu gani, wote watakwenda kuona ngoma hiyo na watakwenda kufurahia cause ni ngoma ambayo inazungumzia home is Home, nyumbani ni nyumbani hata kama ni kichakani. Watu gani wewe kama kioo cha jamii, watu gani hawawezi kuwa marafiki zako?
Mi kwanza bro, sema mimi ni mtu poa sana. Ukinielewa mimi unaweza kunichukulia poa wa kawaida, lakini mimi mtu wa kawaida sana. So sijibrandiki kama wasanii wengine kuweka dharau, kutokusupport vipaji vyovyote. Mimi nikiwa nacho tunagawa na wana, maana tulivyotoka tumboni tumetoka uchi bro. Hatukuwa na nguo wala kofia. Sasa hivi so nimuone mwanangu nimchukie. Sema mimi napenda sana, nachukia sana mtu ambaye anakataa kazi zangu. Kwa ukikataa kazi zangu mimi na kunitusi njiani, hata mtandaoni hawezi kunilinki, hawezi. Maana wewe ni mtu ambaye hutaki hata mimi niendelee. Mimi nataka mtu ambaye anasupport kazi za wengine, anasikiliza mziki hata kama hana idea yoyote. Sema kikubwa nini? Mtu akikosea, shauria. So mtu akikosea uponde, ukiponda uongezi chochote, ni kuharibu, tunampa hasira sana. So na kuna hasira na njia mbili, mtu kucancel au kuendeleza kazi. Oh, mimi napenda sana mtu mwenye anapenda kazi zangu, napenda kazi zetu sote hapa kambini, nje ya nchi, hapa Tanzania, Kongo, mambo yaende. Ukinisupport mimi na mimi nitamsupport mwingine, tunaenda wote hivyo. So mimi mwenyewe, si unaona Mondi pale. Mondi alianza peke yake, walimsupport watu wengi. Na wangemuacha Mondi asingefika alivyokuwa kama vile pale. Wangemchukia, kuna wale kweli watu wanachukianaga, so na ndo kiki ya mziki, ndo mziki kuendelea, wakikuchukia ndo mambo yana. So yeah, kawaida tu, kawaida.
Unazungumziaje maisha yako ya mziki toka ulipoanza mpaka hapa leo?
Yeah, nikisema short kwa maisha yangu mimi ya music. Of course nimetoka mbali. Na mpaka nione mimi naitwa leo BG Boo. Yeah, nimepitia mambo mengi. Of course mimi nyimbo nimeanza kuimbia D. So D nimefanya project kama tatu hivi DRC. So bahati mbaya ile, maana kipindi nimeanza nakumbuka nilikuwa natafuta na viatu la matofali huko D. Napata elfu sijui 30,000 na ngapi ile, tunaenda kwa producer tunampatia nusu afu tunarekodi ngoma inabaki hivyo. So yale maisha vile nianzia D, nikakuja kupika kama mziki wa D ndio unaimba, lakini mwisho siku unabaki ile sifa ambayo unaifanya wewe, ni unaimba kitu ambacho ukijui. So baada hapo nikajikataa nikasema hata mimi nataka niwe msanii, na msanii ni mtu ambaye anapaswa kujiongeza. Nikatoka D ni kama Disney. So kipindi nipika Disney nilifika huko Dar nikapambana sana, nikutana na wana huko mtaani nini, nimekaa mtaani karibu kitu cha miaka 3. So nikutana na wana wangu wanapiga singeli nini, nikajifunza singeli, nikajifunza hip hop, nikajifunza R&B, nikajifunza, nikakuta kukutana na wana ile. Of course ikanisaidia mimi kupata confidence na kujiamini kwenye nyimbo. So nimepoteza muda mwingi sana kwenye nyimbo kujifunza, maana mimi kitu kizuri hakitaji haraka. So kwa hiyo kama mmenisikia leo nakuja mimi kama mimi Bijibu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari nimevipata ambavyo najua nikiingia kwenye game litanisaidia. Sio kama nilivyokuwa zamani. Yeah, kwa hapo nimepitia mambo mengi na mpaka unaona hapa vile nimeamka kwenye game. Namshukuru Mungu nilivyoanza kazi moja na bro wa kizazi amenisupport kwenye moja njia, maana so ni kitu ambacho ni bahati kwanza ngoma yako ya kwanza afu mtu ambaye amekutangulia akupata support. So nikakutana na bro Castro akanisupport moja mbili tatu. Hiyo nimenipatia chance kubwa, nikasema kumbe Mungu alichonipatia mimi ya ni kikubwa, na sio wenyewe tu, hata wao ambao wananiona wamenisikiliza watanisaidia watu wengi tu, na mimi najua bro watasaidia watu wengi kutokana kusaidia ni moyo.
Sawa. Tumeona kwamba nani Jackson wa kizazi kipya ni celeb tayari kwa huku kwetu, ni mtu ambaye ana jina kubwa sana. Kulikuwa na ugumu gani au kulikuwa na ugumu gani wa kuweza kumshawishi akavutiwa na nyinyi kufanya ngoma hii ambayo ni ya Fizi?
Yeah. Kwa mimi kama mimi, cha kwanza kwa kumfuata kama kumfuata, so maana bro ndugu yangu Castro Boy, yeah, wana undugu fulani, ni brother yake. Cha kwanza. Afu cha pili, kuachana na ubrother kwanza. Cha pili, maana si kwamba tunaenda kumfuata sisi atukumpeleka atukuenda na maneno, so tulimpelekea kazi. Bro, sikia kwanza kazi. So alisikia kazi karibia karibia sana, alirudisha karibia mara 8 hivi kurudia nyimbo, akamwambia dogo, hii idea mmeitolea wapi? Mbona si watu wazima tupo hapa hatupataki idea kama hizo? Akasema bro, unajua siku zote kitu kichafu sababu wanatoka kwenye udongo, na kutaka kupata kitu kichafu, kitu kizuri, gusa kwanza nini? Gusa kwanza uchafu, of course. Kitu kizuri kinatoka kwa underground. Kwa hiyo kazi ambayo unaiona bro hapa ni hii. Sasa wewe una msaada gani? Akasema mimi kama mimi dogo, hii kazi ambayo naiona, nataka niwasaidie nini? So tukasema basi Mungu amefungua njia. Akamwambia bro, nataka wewe upite. Umeona wewe ukipita humo na hii kazi ikienda kwa tunavyojua, so itakuwa na ubora kwa vile. Yeah.
Kwa roho safi kwa moja mbili tatu, kwa kuwa alikuwa na moyo nini, alikuwa anataka kitu, alikuwa anataka maendeleo na wadogo zake, na kazi ilikuwa ni kubwa, akajifungua kwa rahisi, akasema basi nitafanya kazi.
Sawa.
Yeah, japo kuna mambo mengine ambayo itakuwezekana au nini, lakini si ni wanadamu, lakini alijiridhia. Unajua ule bro, hata ukimpatia shilingi ngazi kufanya kazi, aliridhia. Aliridhia. Hata umlipe ngapi aliridhia cha kwanza. Maana kuna vitu ambavyo anaweza kusikia akasema ah, sasa nikatia hii ngoma hii. Hainifiki sawa. Kwa hiyo aliridhia na alipenda na location akaja. Wewe unaambia mtu wa shumu anakuja kabisa na kanyola mkononi, anakuja kushuti. Ona ni upendo wa aina gani so?
Mkubwa sana.
Maki tunamtoa kabisa, maki unatoka ndani anatoa drip kabisa, anatoa anafika kuja kushuti. Ni mgonjwa kabisa, anakuta kabisa huyu mgonjwa anashuti, lakini ndio kile ambacho kipo.
Okay.
Yeah.
Castro.
Oi.
Najua tuachane kwanza na ushikaji ambao au udugu kati yako wewe na Jackson wa Kizazi Kipya. Si ndio? Unamzungumziaje mtu ambaye ni Jackson wa Kizazi Kipya? Tuache lile, tumwache undugu wako, lakini unamzungumziaje
Jackson?
Jackson wa Kizazi Kipya?
Ah, bro, sema nini? Jua sifa nyingi mpe Mungu.
Yeah.
Mwanadamu ukimpa sifa nyingi saa inaweza ikawa, lakini msifie Mungu, maana kwa kumweka yule jamaa pale kwetu ni nguzo kubwa sana. Kwanza Ubembe kule. Ule bro ni mtu mwenye roho nzuri sana ukimuelewa. Usipomuelewa atachukuliwa na brand nyingi, ni aso brand. Kwanza mtu pisi sana ni Jackson.
Okay.
So tukiacha undugu, tukiingia kwenye kazi bro, yule bro aliwahi kunitoa mbali sana.
Sawa.
Maana hata kwenye video yangu ya kwanza mimi kabla bro hajawa vile yeye, hajawa na brand kubwa, aliwahi kuishuti video yangu. Akanisupport, alihangaika sana kutafuta kamera, kutoa kamera Burundi, kuja kunishuti, kutafuta yani vitu vingi sana alinifanyia. Kiasi kwa nikasema huyu jamaa ana moyo. Ana moyo mkubwa na isitoshe mpaka leo kuna baadhi ya wasanii bro anawafunza.
Sawa.
Anawafunza sana na anawapa vipaji kwa kuwapush kwenda mbele. Mpaka sasa hivi moyo mwingi sana bro anatupatishaga, anatuambia dogo wewe kazeni, kazi ya muziki ni hivi na hivi. So mpaka sasa hivi kwenye ile ngoma pale ya Fizi, ana support kubwa sana aliyowekeza pale.
Okay.
Support kubwa sana. Kiasi kuwa wasanii wengi hapa kambini. Bro, siwezi kumsahau hata Araton.
Okay.
Araton alifanya vizuri sana kwenye ngoma Aratoni, Follow Bugatti naye alifanya vizuri. Maana unajua support inaanza tukiwa tuna shoot.
Okay.
Kwenye location za kushoot pale tunaonaga support. Msanii fulani atusupport kitu fulani. Msanii fulani anasaidia kitu fulani. Unajua hata kupanga hizi tiki hii ya kwanza tungefanyia hapa, hii ya kwanza ni kazi kubwa.
Yeah.
So mpaka mwenzako wa Kizazi Kipya ametoka ndani mwake anagonjwa. Anaheshimu kazi, akaja kushuti. Nakwambia bro, mpaka picha zake nazo. Nazo picha zake yuko kwenye drip zile kanyola zile.
Okay.
Yo, ila akaniambia dogo, inakuwaje sasa leo umeshaandaa kila kitu eti nikiwafilisha itakuwa ni vibaya. So tuone tu nijikaze. Akasimamaga akaja. Na nilihadisia hapa kwenye interview za mwanzo mwanzo hapa niliongelea. So mpaka sasa hivi nasema yule jamani mtu mzuri sana, ni mtu mwema so. Mtu mwema sana. Sikuwa sitaki hata nilinganishe ukubwa wake mbele yangu, mimi siwezi.
Okay.
So
Nikisema Castro, Castro ni mtu wa design gani?
Castro ni mtu poa sana. Najua niliongea mwanzo tena. Mimi ni mtu poa sana na ukinijua mimi, ukitaka unijue kiundani weka urafiki na mimi. Maana mtandaoni huwa tunadanganyaga sina, unaona tunatafuta maneno ya kuongea, so picha nzuri nzuri sana. Ukitaka unijue sana, mimi mtu poa. So unaona hata niko kikawaida tu.
Yeah.
Huwa mimi ni mcheshi, mchangamshi, mfanyakazi, naheshimu muda wa kazi, naheshimu wenzangu wanadamu. Mambo yanaenda bro. Mimi ni mtu poa tu. Mtu wa kawaida sana. Yeah.
Bijibu. Bijibu bwana, kipi kilikuvutia mpaka ukasema kwamba lazima kwenye ngoma hii ya Fizi au mazingira yenu ya kukutana nyinyi wote watatu mpaka mkafanya collaboration ambayo na hope na naiona mbali? Kipi kilikuvutia ukasema ngoja na mimi niwe kwenye ngoma hii hapa?
So nikikumbuka mara ya kwanza kilichonifanya mimi kuvutia, nilikuwa na mwanangu Castro kitambo kabla tujapata idea. So tulikuwa na idea nyingi ambazo tulikuwa tunaandika of course. So kwa zile tizi, maana si ni watu ambao tunapiga zoezi sana.
Sawa.
Muda wote zoezi. Kwa hiyo zoezi ndio kulikuwa idea ya tizi. And idea ya Fizi ambayo ilikuja kwenye zoezi. So tulikuwa tunapiga zoezi, so ikajaga tu idea mwanangu, kwa nini tusiimbie hichi kitu? Tupo mimi na Castro. Tuchore kwa kuangalia. Kuchora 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 kuchora. Kuja kuona kitu kimekubalika.
Mbona kama kimekaa hichi, twende studio. Mara kwanza kwenda studio kama nilivyokuambia hivyo, hela studio zikazingua, kuna simu zikafanya nika cancel, line ikablokiwa, sijui usajiliwa, sijui kisenge nini, akafanya nini? Wakafuta usajili. Ikawa ni ile jao, lakini mara mbili hapo tukajikongoja nini, tukapata nusu, tukaenda studio. Hiyo studio ilikuwa ni vurugo.
Okay.
Ilikuwa ni vurugo, maana Fizi bwanangu studio ilikuwa ni vurugo mpaka kuja kuisha hiyo nyimbo ya Fizi ilikuwa ni mtanange. So kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilifanya mpaka bro aje kusikia hiyo nyimbo, ilikuwa shafanya miezi karibu miezi 3 studio.
Okay.
Tunashinda tunaenda kuchukuaje hiyo nyimbo studio? Demo hiyo. So mara mwisho tunakuwa tunapiga hesabu, sio tukaenda kumpigia kwanza bro sikia hiyo nyimbo. Akakubali, maana hiyo upepo ulikuwa hiyo nyimbo kama ilikuwa namsubiri bro tulikuwa tunajua. So bro kusikia ndo akasema tufanye moja mji kwa akaenda kutia sauti.
Ngoma hiyo ilifika mpaka Dar. Demo. Demo ilifika mpaka Dar, sijakatikiza. So demo hiyo tulifanya ngoma yetu tukamtumia Brother Jibu.
Okay.
Brother Jibu sikiliza ngoma hiyo, akasikiliza. Brother Jibu akalalama sana. Kusema bo, hii ngoma kali sana. Hii ngoma kali sana. Kama vipi mimi niweke sauti? Naambia bro, weke sauti da eti yeye. Alivyotuma hiyo gharama ya studio za da mwanangu. Yeye mwenyewe akakanza akasema dogo, huku bei za studio ni kubwa na uwezo wenu mnavyouona nyinyi bado mdogo. Kwa hiyo kikubwa ni hichi, tafuteni follow au wa kizazi mumpe ngoma yao aweke sauti. Bahati mbaya wa kizazi aliweko Kongo.
Sawa.
Sisi tukasema tumpelekee follow ngoma eti tumpelekee follow basi. Tuko njiani na kutana na brother.
Wa kizazi.
Eh, ndo mara ya kwanza hiyo. Nakutana naye njiani nikamsikiliza bro, moja mbili tatu. Kwanza alianza kukataa dogo, nyie ngoma gani hizo? Ngoma za zamani, ngoma za Fizi huwa mnaziharibu sana. Akawa kama anakataa kataa hivi, ila kama bro basi nakuomba sikiliza. Alikuwa yuko mbio. Akasikia akatoa kidogo nakuja uje nyumbani. Nilipofika nyumbani pale kwake nikamkuta shemeji pale. Nikampa ngoma nika connect Bluetooth kwenye bufa fulani pale. Alivyosikia kwanza zile ngoma zile, ile beat ile ilivyosukwa ile beat. Cheche ndo amesuka beat Cheche, brother Cheche daddy pale.
Okay.
Nasikia beat kali. Nani alisuka beat? Aliuliza beat alisuka Cheche. Mbona beat kali sana ndio. Wewe sikia na maneno. Alipokuja kusikia maneno. Akatuambia kidogo, mbona All Stars? Ah bro, so All Stars watu wawili ndio walipita. Mbona kama All Stars? Maana chorus ina zile fujo fujo zile. Nikamwambia bro, tuliimba watu wawili. Kwa nini msitie watu wengi humo hiyo All Stars? Nikasema hapana, hiyo ngoma ni watu wawili tu. Tunataka na wewe tusaidie kama itabidi. Alivyosikia ngoma akakubali. Kwanza mwenyewe alianza alirizia kabisa ngoma, akasema ngoma ni kali, twende niweke chorus, niweke verse. Akaenda akaweka verse, mambo akaisha.
Castro, naomba upite sehemu ambayo ulipita kwenye ngoma hiyo. Sehemu ambayo wewe umeimba kwenye ngoma ya Fizi, naomba utupitie hapo.
Haya. Usilolijua sawa na usiku wa giza, umepotea, ni bora bwana ungeuliza. Hivi kwa nini mbona wengi hatujelewi kudandia nchi za ujirani, wakati kwetu kuna miradi mingi, harakati nyingi za kusaga shilingi. Tuete njiki chamanga mtambala Tangania embe nkela sanya nemba na misochi akiongwe na nkemaki.
Ebane, this is Gideon Star Lens. Napiga story na wana and this is the best interview ever you have seen on my side. Hii ni kitu ambayo imenivutia. Kwa upande mmoja naweza nikasema they are the best. Kile ambacho wao wanakifanya ni kitu kikubwa na hope kwamba watafika mbali. Ebane, B Jibu.
Yeah.
Ningeomba unipigie sehemu ambao wewe ulipita kwenye ngoma hii hapa.
Ni ombwele nsao yaswaka mboka yeto la mutu na kwao boswaka mboka yeto. Minapenda mila yetu, minapenda lugha zetu, minapenda uvaji wetu, minapenda lugha zetu. Wewe mama baba, naomba wote jua, Wewe kaka dada, naomba wote jua, walokuwa Marekani, Kanada mpaka Japani, we uko Swideni na dunia nzima. Yeah.
Whoa. That is my guy B Jibu. And hapo ndo kwenye amepita kwenye nyimbo nzuri ya Fizi. Ebane, ningeenda kwa Castro. Castro, unawaambia nini mashabiki wako ambao wanakuangalia kupitia Mozo Classic TV?
Oh, naambia mashabiki wangu ambao wananiona mpaka sasa hivi. So Castro wa zamani sio wa sasa, maana nimejitafuta sana miaka mingi na haso kimziki. Niliwahi kufukuzwa studio sana pale. Niliwahi kuingia mpaka Bantu Boy Burundi kwa Fizo pale nikafukuzwa. Niliwahi kufukuzwa hata nyumbani kule zamani sana nilifukuzwa. Sema mpaka sasa hivi namshukuru Mungu na mashabiki zangu na dua za mamangu, baba yangu, ndugu zangu wanasupport kazi zangu. Mashabiki wangu mpaka sasa hivi wananipa hasira na songa. Castro wa zamani sio wa sasa. Connection ndogo ninazo kadiri na uwezo wangu. Na vile vipaji ambavyo mimi naviibua kwa upande wangu mimi nashukuru Mungu sana. So mpaka sasa hivi nilipata support, nilifanya na Kayumba, nilifanya na Beka Flavour, nilifanya na Lolilo. Ni vitu ambavyo vimenipa mimi nguvu sana so na vimenitoa mbali. Maana mpaka ufanye na Kayumba sio mambo madogo. Maana Kayumba unavyomuelewa yeye anapita, anajua kuimba. Na ukiimba naye kwa yeye kukukubalia hata na kukubalia akishaona kipaji chako kiko vizuri na unajua unaelewa muziki ni nini. So mashabiki wangu wanaoniona leo wazidi kuniona, tunazidi kufuata kazi zangu, support channel yangu ipo hewani, TikTok, YouTube, yani TikTok, Instagram yangu. Ya, make mitandao yangu yote ipo sawa sasa hivi na inaonekana njia zote zile. Ukitaka kunipata unanitafuta na Castro Boy online au Castro Official. Ya, unaweza kunipata kupitia jina hilo. Mpaka sasa hivi mwanangu, nashukuru sana. Nashukuru sana kupitia TV yenu hii hapa kwa kutusupport, kwa kukubali kazi yetu tuliyoifanya, kwa kupitisha interview sasa hivi. Najua mpaka sasa hivi maendeleo yangu mimi ndo maendeleo yenu nyie. Na tunamshukuru Mungu sana kwa kufikia hapa. Mashabiki wanaoniona leo wazidi kufuatilia kazi zangu, sote tumeanza hapa na ndio tunaishia hapa hapa. Kazi zipo nyingi huko mbele. Kupitia TV hapa ndio tukafanya kipindi kingine tena. Kwa kuwa vipindi havina mwisho, so namshukuru Mungu sana. Mashabiki, mimi nipo hapa na wasikilizia tu. Kazi zipo sana, kazi zipo sana sana tu. Kazi zipo sana.
Ebane, huyo ni Castro ambaye ni msanii ambaye amefanya ngoma nyingi sana na ngoma zake nyingi zimefanya vizuri, na leo tumekutana naye kwa sababu amefanya featuring na B Jibu, ambao featuring hiyo ambao wamefanya inaitwa Fizi, ngoma ambayo hata wewe ukisikiliza you are going to feel something. Unakwenda kusikia kwamba kuna watu wana vipaji na wamefanya kitu kikubwa. Bijibu, kwa upande wako unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV?
So mashabiki wote ananisikiliza mimi au ananiona kwa sasa hivi, so nimwambie tu weka attention, maana ndio mwanzo tunaanza. Na support zao ndio ubora wangu, ndio ubora wetu. Tunafanya kitu kizuri kupitia na wenyewe, maana wasipo support wewe mimi siwezi nikaenda mbali. So kwa hiyo nawaomba kitu kimoja tu, watusikilize, watupatie muda wa kutusikiliza na kutuona pia, maana ndio tunaanza. Unajua siku zote mwanzo ni mgumu.
Ebane, tumeona kwamba mlipotoka Kongo mmetoka mkiwa wasanii wengi sana na wote tunapatikana hapa Nyarugusu kwa sasa, lakini sijaona ushirikiano wenu nyie wasanii ambao mlitoka Kongo, kwa sababu hapa kuna wasanii ambao walikuwepo na wote walikuwa wanafanya featuring, wanashirikishana wao kwa wao, lakini kwa upande wenu hilo kidogo limekuwa ni jambo ambalo halionekani. Kwa upande wako Castro, unafikiri tatizo ni nini hasa?
Kwanza hilo jambo, hilo swali lako bro nzuri sana na najiwaza mimi mwenyewe sijui hilo swali umelitolea wapi, maana mimi mwenyewe nilikuwa nalikumbuka. So mpaka sasa hivi umekuja kuniuliza ni kitu ambacho kiko vizuri sana. Hiyo kwanza mimi naweza nikasema kuna ugumu wa management hapa kambini upo. Na management kuipata mpaka iwe imeshaona kazi zako kubwa ulianza kuzifanya Kongo. So na ulipotokea sio mpaka Kongo. Lakini hapa kambini tumekuja kukutana na vijana wengi sana ambao tulikuwa wafanya kazi vizuri Kongo. Ila kufika hapa kazi ikawa imejikataa. So naweza nikawataja ila ni wengi, siwezi nikawamaliza hata majina. Mimi mwenyewe nawaza ije tokea hata wakati kwenye Fizi hapa tuweke wote sauti. Maana tufanye kama tunaifanya remix.
Ni ngoma ya nyumbani, hakuna chochote cha kujimimi, mimi ndo mimi. Tunaomba yoyote atakayesikia interview kama hii, tuje tuirudie hii ngoma. Tuje tuirudie hii ngoma, tuifanye remix. Sawa? Iwe ambaye inachukua, sisi hatutoimba tena, hapana. Sisi hatutoimba, tunaachia ndugu zetu wafanye kazi, sawa? Kwa yoyote yule ambaye ana hela au hana hela anaweza akaja tufanye ngoma. Ili tuone kama kweli kuna watu wanasupport kazi. Unajua kusupport kazi sio mpaka mtu akupe mabilioni au umpe mabilioni wewe. Ila ile support kubwa. Kwanza ukichukua hii ngoma au tukichukua ngoma ya mtu sisi tuipitie. Fizi washaimba watu wengi. Na kwenye point, turudi kwenye point kwanza. Kuna point umeniuliza sijui wasanii tumekuja wengi kufika huko tumefeli.
Sawa.
Wengine hawaonekani wala tushirikiani. Kwanza kikubwa upendo umepungua. Kambi bro ina mambo mengi sana. Kwanza ugumu wa pesa kambini upo mwingi. Na vijana wengi wanatakaga mambo ya kutoka life ndio yatukutanishaga sisi wote sehemu yoyote hata Ulaya. Unaweza kumpigia mwenzako simu mdao ni wapi Canada, mnaenda wote maana hela zipo. Lakini hapa kambini kila mtu ana aso kivyake sana. Muda wa kukaa hana. Kupata buku ni mtanange mwanangu. Kambini kupata buku ni mtanange. Hiyo buku hiyo unaisikia wewe buku. Hizo sapora tunaziona kwa macho tu wenzio. Sapora tunaziona kwa macho hizo gini, sijui pombe gani zile kalikali, K-Vant. Mimi kama mimi sina hizo K-Vant. Support ni ndogo so. Kwa hiyo kama muone wasanii tukishirikiana ni hela zijakuwa na baadhi yetu hakuna ambaye ana uwezo kumzidi mwenzake. Labda angekuwa na uwezo angealika wenzake ili waweze kuwa pamoja wafanye kitu kimoja ili kutambulisha kazi za nyumbani. So mpaka sasa hivi tuko hivi, wengine hatujawahi kuonana nao, wengine tunasikia fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Support hakuna, anabangaiza alime, apande vitomate vyake avune ili mambo yaende. Muda mwingine tunakutana naga kule sijui kule sehemu za kupokelea kule.
Okay.
Fulani na huko hapa ti, na huko hapa ti. Mbona huko tuko watu wengi lakini hatufanyi kazi. So support ni ndogo, support ni ndogo. Kwa hiyo nikaomba kitu kimoja kwa wale ambao support hazijakuwa sawa bro, tukutanane tu, tuwe pamoja. 1000 moja, 2000 mbili zitakuwa tunazichanganya, tunafanya kitu. Au tuna push sisi kama sisi ambao anaweza kuwa na 10,000 10,000 tunamchangia kwanza mwenzetu anafanya, ule ndio upendo. Sasa kama utafutani na wenzako utapata upendo je?
Okay.
Haiwezekani. Mpaka sasa hivi sisi tuko hapa kwa kusupport kazi za nyumbani. Watu ambao wako hapa hawana platform yoyote ya kufanya, wanaweza wakanitafuta mimi au wakamtafuta Big Jibu, wakamtafuta Brother Kaluta, Zezeta, Jackson, akawaonesha 1 2 3 dogo kufanya hivi au fanya hivi, ya mambo yakaenda. So uje upoteze kipaji chako wakati uko kambini. Kambini tumelelewa, tunapokea sabuni, chungu hizo nini, tuko vizuri. So ni vizuri tu. So mpaka sasa hivi nawaza sana sijapata jibu.
Yeah. Ebane, tuna masupporters, tuna vijana wengi ambao wanafanya vitu vingi kwa ukubwa zaidi. Tuna masupporters ambao wapo UK, wapo Marekani, Canada, Australia. Ebane, kuna vipaji lukuki, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya ili kuweza kumtoa kijana mwenzako sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na hii ni Mauzo Classic TV, watu ambao tunakuletea watu wanaojua, watu wanaoweza, watu wenye vipaji, ili uweze kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuwainua vijana wenzio. Big Jibu, neno lako la kumaliza kwa watu wote ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV.
So mimi naweza kuongea kitu kimoja, maana Castro kaongea point kubwa sana. Unajua kusaidia ni moyo, kana anavyoongea toka zamani, kama ongea awali. So hii mambo alisema kuhusu remix ni kitu ambacho pipo wazi. Hii ngoma ipo kwa ajili ya Fizi, na Fizi ni mimi, wewe, yule yule, mbembe wote yule, lazima kwa wasiliane wapi ni Fizi. Anayejua naimba ni msanii Fizi ambaye ana shauku ya sauti au anatamani kufanya kitu ambacho ni kikubwa, mradi nyumbani kwao Fizi. So kuna remix ambayo inaandaliwa ya hii Fizi. Tufanye ule wote majisikia. Hatuangalii brand, maana brand ni nini? Brand ni hela. Kama una hela basi wewe huna brand.
Okay.
So hapa tunaangalia ile mradi tutengeneze, maana kinachotufelisha hapa kambini ni kitu kimoja. Management za kambini ninaongeaga mimi zinafanya kazi kwa mjuano, hazifanyi kazi kwa kujua. Maana utakuta mtu anamsupport mdogo wake hata kama hajui kuimba anajiongeza kwa mdogo wake, ndio ni moyo wake akajisikia mwenyewe, hata hela kuharibu. Lakini kama una kipaji, unajua kipaji cha mbembe mwenzako huyu anajua, fanya ile mradi kesho kutwa yeye afike kule na wewe ufike pale.
Hata kama uko Marekani unajua mna maokoto nyingi, hela mnazo, lakini kikubwa ni kumpatia mwenzako apate nyumba, hata kama ni Kongo sehemu fulani, na wewe familia yako ambayo ipo huku imsaidie kitu fulani. Mziki unalipa. Mziki unalipa. Kama leo Dogo Founder TZ leo wazazi wake wapo vizuri na yeye yupo vizuri, anapokea kwa mwezi nani 1,500,000. Hiyo sio hela ndogo kwa mtu ambaye anaishi huko Afrika. Hela kubwa sana. So unapomsupport mtu sio uangalie mpaka anafanya nini au ni mtoto wa nani. Ah ah. Support mtu na uaminifu ni kile kitu ambacho unakijua. Hicho cha kusema bwana, tukae right ambao tupo wote wasanii wenzangu, underground wenzangu kama mimi na wasanii wenzangu wakubwa ambao wananizidi, ambao mimi nawazidi. Ambaye anajisikia wowote ule ananisikia, awe msanii mkubwa awe nani. Tufanye kazi ili mradi kesho kutwa huko D ndio kwetu sisi hapa Tanzania ni wageni tunapita, tupo stand.
Haya. Eh bana, ikitokea hiyo nini remix ya? Mtaniita na mimi nionekane au nijaribu kuuza sura. E bana, niite Jijolino Star Lens, it is what it is. Nimetoka kupiga story na Castro na B Jibu ambao wameshare kile ambacho walitaka kushare na sisi leo mashabiki kuhusiana na kazi yao mpya ambayo inaitwa Fizi na kile ambacho wanakifanya kwenye music hapa hapa Nyarugusu. I hope kwamba sio leo ndo mwisho, tutakutana nao kila mtu kwa wakati wake in another time. Niite Jijolino Starlens. Hii ni Mauzo Classic TV, nyuma ya kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya nizidi kung'ara kila kuitwako leo. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia huku. Chao.